Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu hii ya DJ Travella Mr. Misondo. Bwana, leo tunajifunza kutengeneza biti ya Kinata MC ya nyimbo yake ile Dole Migo. You love baby made me forever. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali na kuomba usubscribe channel yangu, ulike na ucomment kama kuna vitu ambavyo utakuwa hujavielewa, ya naweza nikakusaidia pia. Na ukitaka kuelewa kila kitu kuhusu video hii, lazima uangalie video hii mwanzo hadi mwisho, ili mradi uelewe na ili mradi ujifunze. Kabla hujaanza kitu chochote katika kutengeneza beat, lazima kwanza uwe na zile sample zake za hiyo kitu unachotaka kutengeneza. Sample zetu ndo kama hizi hapa, hizi za leo. Hiyo ndo sample yetu ya kwanza, na hii ndo ya pili, na hii ndo ya tatu. Ya, ukiona sample hizi hapo hizo, hasa ndo unaweza kutengeneza beat hiyo ya Kinata MC ambayo unahitaji kutengeneza. Cha kufanya sasa hapo, mimi hapo nimeweka sample tatu tu ambazo nitazitumia hapa. Ni sample tatu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ngoja tuanze sasa, tuanze kujifunza hiyo beat ya Kinata MC kutengeneza. Cha kwanza hapa tutaanza kama hivi. Nadhani umesikia kama hivyo. Ila hapo utabidi sasa kuna vitu utabidi unaviongezea. Kimfano hapa mimi sijaweka hata vigoma vigoma nini bezi, itabidi nitafute bezi na vigoma vigoma ili kuifanya inoge zaidi, yani unajua. Ya, taenda kwenye zote, taenda kwenye vigoma vigoma hivi hapa, tutaenda kwenye vigoma mzuka, tutatafuta kigoma cha kwanza hichi hapa, tutaweka na kigoma cha pili, tutaweka na kinogesho chingine hiki hapa. Ya, yani hivyo ni ambavyo vitu ambavyo kidogo vinachangamsha changamsha kwenye beat, yani beat unaipiga ni wenyewe unaona ya kweli. Ya. Tunaanza kama hivi sasa. Ya, iko kama hivyo yani. Sasa hapo tunatafuta na kitu kinachoitwa drums. Drums tunaweka namba 12. Nakuja huku natafuta drums. Drums hapa. Tunaenda kwenye mzuka drums. Mzuka drums zetu tutaweka hii hapa. Ya, hii ndio drums yangu ambayo nitaitumia kutengeneza beat hii. Kwa hiyo itakuwa kama hivi.
Kama utakuwa hujaelewa au utakuwa una shida aina yoyote, yani shida labda ya sample, labda maelekezo zaidi, tafadhali naweka namba zangu hapo chini, utanicheki kwa maelekezo zaidi. Asanteni wote. Bwana, mambo vipi?